Tunaambiwa Jibril anaenda kumwambia tariku salati, huyu tariku sala yanzilu alaihi kulla yaumin, kila siku anateremkiwa huyu tariku sala, kila siku mchana wa lailatin, na usiku, alfu laanatin, anateremkiwa na laana 1000. Bimaana Mwenyezi Mungu kila siku anamteremshia laana 1000. Kisha ndugu yangu Muislamu, maisha yako yanakuwa magumu, unakuwa ni mtu wa matatizo siku zote, kisha laana bado zinakuteremkia, unaumwa. Je, kila siku laana 1000, wewe utaokoka na haya matatizo? Je, wewe utaokoka katika mgongo wa ardhi? Je, wewe utakimbilia wapi? Kama kila siku mchana kuna laana 1000 zinakushukia, usiku kuna laana 1000 zinakushukia mpaka alfajiri. Ukiamka tena hujaswali, laana zingine 1000 zinakushukia katika mchana, usiku tena. Ndugu yangu Muislamu, mpaka siku unafikiwa na mauti, wewe utakuwa ushakuwa mweusi mpaka haufai. Ikiwa laana moja ilienda kumtesa Iblis laanatullahi alayhi, alienda kuambiwa sujudu li Adam, fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, akakataa kumsujudia Adam peke yake na akafanya kibri na akawa miongoni mwa waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akampiga na laana moja peke yake, kisha akamfukuza katika ufalme wake. Huyu ni Ibilisi. Laana moja imeenda kumtesa mpaka leo tunasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Leo tunajilinda na yeye kwa sababu ni maluuni, amelaaniwa, hafai. Kila mmoja, hata mtu sasa mwambie wewe ni ibilisi, wewe ni shetani, atakasirika, kwa tayari mumalizane. Kwa nini uniite mimi shetani? Ikiwa huyu alipewa laana moja, leo kila mmoja anaenda kumchukia, na ukimfananisha na yeye ako radhi mupigane, kwa sababu umemfananisha na shetani, ambayo kwamba sababu yeye kuitwa shetani au maluni ni ile laana moja peke yake. Leo kila mmoja hataki, anakimbia asiitwe maluni. Yeye alikiitwa Aba Sajida, akilifanya ibada sana, lakini leo amekuwa maluni, kila mmoja anamlaani kuanzia siku aliyofukuzwa mpaka sisi umma wa mwisho bado tunamlaani, na Mungu anatuambia.